Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni furaha tena kukutana katika munasaba kama huu mtukufu, munasaba ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutegemezea ni moja katika aya min ayatihi, ni moja katika alama za kujulisha yeye Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, ni kutujalia lifanyike jambo kama hili. Akatuambia katika surati Rum aya 21, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqa Allahu alazim. Hapa kuna malmah kubwa sana ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuambia mmoja katika aya zake, anja'ala lakum min anfusikum azwaja, amejalia hawa wanawake ni kutokamana na sisi wenyewe, hawakuwa katika wanyama, hawakuwa katika majini. Na hii ndiyo dalili kubwa ya katika Qur'ani ya kuonesha mwanadamu hafai kuoa jini wala mwanadamu hafai kuolewa na jini, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema min anfusikum azwaja, lengo na makusudiwa litaskunu ilaiha, tupate sukun, tupate utulivu, tupate tumanina. Kwa nini? Suala tujiulize leo, tatizo la mabarobaro kabla hawajaoa, ukimuuliza tatizo lako nini, akwambia mimi ni bachelor. Akioa ukimuuliza tatizo lako nini, akwambia mke huyu anipeleka mbio. Na Mwenyezi Mungu atuambia litaskunu ilaiha, nyinyi mupate kutulia kwa wao na wao wapate kutulia kwetu sisi. Tutapata jibu ni kwamba hatukuitabikisha hii aya aliyoisema Mwenyezi Mungu, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, tukajalia kuna vitu viwili hivi ni lazima vende sanjare, vende sambamba, vende pamoja, mawadda na rahma. Mawadda ikiwa haina rahma haiwi ni mawadda, mapenzi ambayo kwamba yamefungamanishwa na masikitiko. Na utaona subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine amekutamanisha hivi vilima viwili, alwudu warahma, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Hakujipa sifa ila sifa ya rahma, ndo hupatikana mapenzi. Kwa hiyo rahma na mapenzi lazima zende sambamba. Ni nini rahma katika mapenzi? Ni umsikitikie na akusikitikie kwa mambo ambayo kwamba tumepangiwa na sharia. Wengi wauliza kaifa najidu saadata fi zawjia, vipi mimi naweza kupata furaha katika ndoa? Huwezi kupata furaha katika ndoa ila iwe fungamano lenu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote atakayefungamana yeye na mke wake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, aone kumpenda mkewe ni taa ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kumdhulumu mkewe ni maasi ya kujiweka mbali na Mwenyezi Mungu, hawa lazima watakuwa wana mawadda ya hakika. Lakini wale ambao kwamba wataishi maisha bila ya kuwa kuna fungamano la Mwenyezi Mungu, la kuamrishana mema, la kukatazana mabaya, la kuambiana mazuri, la kukatazana kuambiana mabaya. Wengi leo walioana waogopa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Mume atafanya yatakayo kwa mujibu kwamba mimi niko huru, na mke atafanya yatakayo ambayo yamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna gani utaweza kuipata saada? Kweli Mwenyezi Mungu aweza kukupa furaha katika maasi? La hasha, haiwezekani kabisa. Hata ukamwona mtu yuwacheka, ikiwa yuwacheka katika jambo ambalo kwamba halimfurahishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi uko kwenye dhiki, wallahi uko kwenye udhalilifu. Na ukamuona mtu yuwalia lakini yuko kwenye taa, wallahi huyo yuko kwenye raha. Kwa hiyo kitu cha kwanza kitakiwacho baina ya wanaooana, sawa iwe ni hivi sasa, sawa ni waliotangulia, wajitazame. Je, fungamano lao namna gani baina ya wao wawili katika kufungamana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Aona kusimamia yale majukumu aliopewa na sharia ni masala ya mkurubisha yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aona kule kuhimili, kuachilia mbali, kuwa kando na kutekeleza yale majukumu ambayo kwamba ameambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kujiweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni dhulma yuwaifanya. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam namna gani alivyokuwa akiwa handle wake zake, sababu alikijua mimi kuishi na wake zangu ni taa kwa Mwenyezi Mungu, na ndio akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum, mbora kwa Mwenyezi Mungu ni yule atakayekuwa ni mbora kwa mke wake, ni yule atakayekuwa ni mbora kwa jamaa zake, ni yule atakayekuwa ni mbora kwa watoto wake. Leo matatizo makubwa, hatujui huu ubora watakiwa namna gani, tuusimamie namna gani majukumu. Kila mmoja ataka kujua majukumu ya mwenzake, hataki kuyajua majukumu yangu juu ya mke wangu. Lao ingekuwa kitu cha kwanza mume yuenda akafanya research, majukumu yangu ni nini mimi, bila ya kutaka kujua yeye alazimiwa kunifanya nini. Maana leo suala mtu akikuuliza, ustadh, si mke ni lazima kunifanyia mimi kadhaa na kadhaa, ukimuuliza je, wewe kumfanyia yeye ni yapi ya lazima? Hata siyajui. Kwa nini wewe usiyajue yako kutaka kujua ya mwenzako? Hapa ndipo tunapopotea sisi. Lakini ingekuwa mimi nayajua ambao ni lazima mimi kumfanyia mke wangu, ni lazima mimi kumfanyia mtoto wangu, sitaki kujua yeye ni lazima, kwa sababu mimi silazimishi kufanyiwa. Mimi najilazimisha ili kuondosha jukumu langu kwa Mwenyezi Mungu nsiulizwe. Yeye ikiwa hakufanya ataulizwa yeye, hutoulizwa wewe. Kwa hiyo wewe jukumu lako, kitu cha kwanza, namna gani utamfungamanisha mke wako na Mola wake. Mabwana harusi lazima walijue hili. Huyu aliokuwa yuaozeshwa hivi sasa, kabla hajaozeshwa responsibility ilikuwa ni babake. Alimsomesha, alimfundisha dini, hakumfundisha, ilikuwa ni babake, ataulizwa. Lakini sasa yuaolewa na yeye, yeye ndio atakuwa masulia. Fazauju ra'in fi baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Mume ni masulia, huwezi kuitwa mume ikiwa huna mke. Kwa hiyo yeye ndio atakuwa masulia. Mke ikiwa hajui kuswali ni yeye, mke hajui kujitwahirisha ni yeye, mke hajui namna kujistiri ni yeye. Na makosa iwe alikuwa yajua ampoteze yote. Wengine miskini usikitisha, mtoto amelewa vizuri, mtoto amelelewa kwa hishma, mtoto amelelewa kwa murua, mtoto amelelewa kwa stara, apate mume sasa amuhimili, amtoe nde, amvalishe mavazi hayastahiki, mavazi hayana hishma, mavazi hayana murua, mavazi hayana dini. Ilikuwa mtoto haati swala kwa wakati wake, ilikuwa mtoto haati kusoma Qur'ani. Leo mume amwatishe yote haya. Hii ni dhulma kubwa ataoifanya mume juu ya mke. La mwisho nitakalokuelezea jamanini, kuna masala yamezunguka sana siku hizi yazungumzwa, ikiwa wako wayajuao wayajua, ikiwa hakuna wayajua, napenda tuyajue. Kuna kitu katika wanandoa chaitwa mitaa. Mitaa ni kitu kimewekwa wakati wewe umeishi na mke wako kwa uzuri, lakini hakuna alazimishwao lazima ukisha kuoa kuna pingu za maisha katika Uislamu. Hakuna. Dini yetu ilivyokuwa ni Hanafiyatu samha, twafaa kuishi kwa kuridhiana. Umeona sasa siwezi kuishi naye, mwaweza kuatana, wala haulizwi mtu, wala hutokuwa umemdhulumu ukimwata bila ya sababu. Lakini sharia ikapendekeza, umeona huwezi tena kuishi, basi famatiuhunna, wapeni mitaa. Mitaa ni zawadi, na sharia haikuweka ala almusii qadaruhu wa ala almuqtiri qadaruhu. Amwenye uweza atatoa kwa uweza wake, na asokuwa na uweza pia atoe kwa uweza wake. Ni zawadi ya kumtunukia mume, amtunukie mke wake aloishi naye kwa wema, kwamba basi hapa palipofika mke wangu, mimi siwezi tena kuishi na wewe, kwa hiyo na hichi kiinua mgongo kitakuendeleza maisha. Lakini sheria haikulazimisha. Leo kuna watu huwalazimisha mabinti zao, akikuata mwambie mimi nataka na 300,000 za kuniata. Imetoka wapi hii? Hii si sharia ya Uislamu. Ujue wewe baba au wewe mama au wewe mwanamke utakaye kwenda kumlazimisha mume kitu ambacho kwamba hachikulazimishwa kwa sharia. Kilolazimishwa ni kumwangalia ikiwa uko kwenye ida, amemwata ni ida rajia, lazima muangalie kama mke. Amemwata ni talaka bain, maadamu hana mimba atampa mahala pa kukaa, hampi chakula. Mwanamke akiatwa talaka bain, bainuna kubra, Huyu hupewa maskan, lakini hapewi kula. Ila ikiwa na mimba lazima muangalie mume, hamwangalii mke, yuaiangalia ile mimba. Lakini hana mimba mwanamke, utampa maskan ni ile periodi tatu atakazokuketi, si miezi 3. Mwanamke ikiwa una hedhi ni hedhi tatu, ikiwa hapati hedhi ndo thalathatu ashhuri. Ikiwa una mimba ni mpaka ezae mimba. Lakini haikulazimishwa sharia kwamba mimi leo nimemwata mke wangu tayari mke wangu aniandike na kima. Hakuna hii katika Uislamu. Tusitukue hukumu za kijahilia. Afa hukma aljahiliyati tabghun. Leo tumekuwa Waislamu twajiwekea hukumu za kijahilia. Nini twaona wao wameendelea? Wallahi hawajaendelea. Hukumu ni hii hii aliyoiweka Uislamu. Ametaka mume mwenyewe kumtunuku mke, ahlan wa sahlan. Hakutaka, hatufai kumlazimisha. La mwisho kabisa, ningependa haya maelezo yaweze wafikia wasimamiaji wa ndoa. Wasimamiaji wa ndoa, kuna tatizo, mume hakumwangalia mkewe mwaka tuseme. Leo mke akaenda akimshtaki apewe gharama za mwaka mzima. Wewe mwaka mzima hukumlisha, hizi lipa. Sijui tumeitoa wapi. Sababu mwanamke ilikuwa ana ruhusa, mume hakukulisha siku 2 tu, uende ukafisahi ndoa. Kumlisha ni haki yangu mimi, ni lazima. Mke ameona siku ya kwanza sikumpa chakula, mke siku ya pili menyamaza, kule ni kuridhia. Sababu ilikuwa kama halikuwa hakuna alternative, ambiwa we subiri atakuya akulipe. La, ilikuwa ataaradhi ile haki yake, aje kwa kadhi au manaibu wa makadhi, bwana mume wangu leo ni pili hajanipa chakula na sijui sababu. Sasa kule kunyamaza kulikuwa ni ridhaa yake yeye. Kwa nini leo sisi wanaume twanyanyaswa? Ukenda waambiwa utamlipa miaka 3 wewe hujamlisha. Kwa nini asiende kutaka fisahi yeye? Kwani sharia imemkataza kwenda kufisahi ile ndoa? We miaka 3 ulikila vipi? Kwa nini usishtaki? Ni maana alikuwa ameridhia. Kwa hiyo nataka mahakama ya kadhi liangalie tatizo hili. Watu huandikizwa kima na hawajui sababu. Ni kweli ni dhulma huyu alikuwa ameifanya, lakini ilikuwa mke anayo nafasi. Wajua sharia ya Kiislamu imeweka balance. Mume amepewa ruhusa kuata ni yeye, na mke amepewa nafasi ya kwenda kufisahi akiona dhulma inayopatikana. Kuna sababu zikipatikana, mke aweza kuibani ile ndoa. Hakuna katika Uislamu mume kusema mimi sijui kuata, mimi simuati wala simuulizi chochote. Tutakwambia wewe usimuate, tutakuatisha. Iko katika sharia ya Kiislamu. Lakini kusema mke tu amenyamaza nini, muache tu nkae, nitakwenda kumdai, zikiwa nyingi nitakwenda kumdai. Lao ingekuwa mimi nkadhi, ukija zimekuwa nyingi nitakwenda kudai, nikwambia umeridhia mwenyewe wewe mwanamke. Kwa nini usije kuanzia mwanzo ukasema mume wangu alikuwa haniangalii? Tumuulize mume, kwa nini humwangalii? Ah, siwezi kumlisha. Huwezi kumlisha, basi muate mtoto wa watu arudi kwao, usimnyanyase. Lakini mke ameridhia, atakaitwe ni mke, basi aridhie na hili, asende akamdhulumu mume wa mtu kumwandikiza kima. Mwenyezi Mungu aijalie hii ndoa iwe ni ndoa njema, awafungamanishe mafungamanisho mema, na wale ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasahilishie wapate wake wema. Ambao hawajaolewa majumbani Mwenyezi Mungu awape wenye kustiri. Tulioana Mwenyezi Mungu atupe mapenzi na wake zetu. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.